Huko tena huko Amerika Kusini huko wamekamatwa, limeli lina matani ya kutosha, yani wanaumbuka, yani saizi wamebakiwa kukimbia nchi, eh, unaona pale mahakamani kwa Lissu wamemkimbia. Sasa wao unadhani wana nini? Yaani saizi waliobaki ni machawa tu kuongea ongea upumbavu pumbavu tu. Ukiingia kwenye profaili zao wamepauka, hata mafuta ya kujipaka hawana. Fuatilieni wanaoandika matusi, wafuatilieni wanaotukana tukana wote hawana kitu. Mimi kila siku kazi yangu kuangalia tu peji za watu wanaotukana. Kila nikienda mtu linauza nyanya chungu, ukiwa mtu linauza oili, yani hawana mpango wote. Mmeona polisi wenyewe wanaopiga watu ndio hivyo wanakula misusa. Yani sisi tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Maneno maneno ya watu yasiwasumbue, yasiwasumbue. Kama watu walikuwaga wanamsema Samia, saizi yetu wanakuja kumsema waziri mkuu, baadaye anahamia kuanza kumsema Sosho. Ujue Sosho ni mkubwa zaidi. Hauwezi ukatoka kumsema waziri mkuu au rais ukahamia kwa Sosho. Ina maana Sosho kapanda stage. Waacheni, waacheni, hawana maana. Sisi saizi tunaupiga mwingi, home and away, wote tunabutua home and away, tunapiga Kenya, tunapiga huku. Mnaona Kenya tumepiga kule watatu, huku na penyewe tumebutua. Yani sisi tunabutua tu. Wamebaki kuachia katiba mpya, hakuna maridhiano. Maridhiano ni katiba mpya. Katiba mpya ndiyo maridhiano, mtu asiwadanganye. Katiba mpya ndio maridhiano. Hakuna kitu chochote tutakachokuja kukubali sisi. Saizi tuko vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Wananchi wamechoka kupigwa, wananchi wamechoka kuuliwa, wananchi mpaka saizi wameamua waanze kujitetea. Kwa nini wananchi wanajitetea? Hamna uhalifu kwenye nchi yetu, ni wananchi wanaamua kujitetea. Hakuna uhalifu kabisa kwenye nchi yetu. Watanzania wote ni wapole. Tatizo serikali haitaki kuwasikiliza Watanzania. Kila siku ameuliwa Ali Kibao, wakamkamata Soka, wakamkamata Mdude. Awali walikuwa wameshampiga Ben Saanane, wamempiga yule kijana aliyechana, aliyewasha bendera sijui nini, aliyewasha picha ya rais. Bado wamekuja kukamata vijana wengi tu hapa ambao walikuwa wana majina. Wananchi wakaanza kelele mpaka ikafikia stage, jamani, mbona watu wanatekwa tumesimama tu? Mbona watu wanatekwa tumesimama tu? Leo wananchi wamefumuka sasa, na wao wameamua kujitambua, wameanza kutengeneza vikundi vya kupambana na serikali, kwa sababu serikali haitaki kuwasikiliza. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wameanza kujitambua. Hamtakuja kusikia chawa saa hizi kwenye mitandao. Chawa atakayejitokeza na 100% ya kufa. Chawa yoyote kwenye mitandao ana 100% ya kufa. Wananchi wamechoka. Wananchi wamechoka kwa sababu serikali haitaki kuwasikiliza. Serikali imekaa kusikiliza tu kwenye wale wanaoiba. Hawa wachanga hawataki kusikilizwa. Nchi imegawanyika, wamejitenga watu fulani fulani ambao wanaonekana ni Samaria, kumbe ni wezi. Mungu kawaumbua huko, wameiba limeli zima la madawa. Mungu kawaumbua. Hii yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu sisi tunaongea haki. Ukikuta watu wanatengeneza live saizi, wanatengeneza kuwatoeni kwenye stage, ndio maana mnaona Mungu anaumbua. Hamna mtu mkorofi hapa. Kwa mtu anayetetea wenzake wasife, sio mkorofi, sio mkorofi. Wameuliwa vijana 10,000, mbali na wale waliouliwa 10,000, kabla hawajauliwa 10,000 walikuwa wametekwa watu 200 kabla ya uchaguzi, na akiwemo Alikibao amekufa, akiwemo Mdude amepelekwa, akiwemo Soka. Wananchi walikuwa wana huzuni, wananchi walikuwa na huzuni. Saizi huzuni ya wananchi imeanza kushuka. Kwa nini? Wanauliwa polisi. Kwa sababu wanapouliwa polisi wananchi wanafurahi. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye anasikitika polisi kufa. Huzuni imeanza sasa hivi, wananchi wameanza kupata furaha kwa wanapoona kwenye vyombo vya habari polisi akatwa koromeo, polisi mke wake auawa, wananchi wanafurahi. Hata wenyewe polisi saizi wanaongea kwa heshima na adabu. Muliro saizi ukimwona anaongea kabisa, anaongea kama amejishusha. Ile kuongea kwa kujitambua, ameachi, anajibebisha kwa mwandishi. Nimeiona clip, nimeiona clip. Kwa hiyo si tuko vizuri, pamoja na kufungiwa live zetu, lakini tuko vizuri. Nimesumbuka mno tangu asubuhi natafuta live, nimeshindwa. Leo sijatoka, nimetafuta live kwa sababu line yangu mpya, nimekosa. Nimefungua yangu ya safari, nimeongeaongea, nimekosa. Saa hizi ndio nimekuja nimeona live, lakini nimeikuta na yenyewe inaanza mapambano na watu. Jamani, Sisi tuko vizuri. Hata jana ile live ya usiku ilikuwa usiku sana, lakini ilikuwa ina watu zaidi ya 200. Kwa nini? Watu wana shida na hizi live, watu wanazitaka hizi live, watu wanazipenda hizi live, zinawafariji hizi live, zinawapunguzia majonzi, zinapunguza majonzi. Ukimkuta mtu anaanza kuzisema hizi live, sio mwenzetu. Hata kwa mfano nimekuta live moja inamsema Trump, inasema huyu Trump ni muongo, sio yeye aliyehusika kule Mbeya. Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Kwenye jeshi kuna kitu inaitwa propaganda. Hata kama Trump hajahusika, basi jiegeshe kwenye propaganda, kaa kwenye propaganda. Sijui kama mnaelewa. Propaganda ni uongo wa kivita, uongo wa kivita. Mlikuwa wadogo mwaka 2000, mwaka 90 na ngapi ile vita ya Saddam Hussein. Saddam Hussein akati anapigana na Bushi, Bushi baba ya Saddam Hussein kapigana na baba, kapigana na mtoto. Akati anapigana na baba Saddam Hussein, akati anapigana na baba, kulikuwa kuna waziri pale kwa Iraki alikuwa anaitwa Abu Sayyaf. Walikuwa kuna mawaziri wawili wanaitwa Abu Sayyaf, mwingine anaitwa Tarek Aziz. Walikuwa mawaziri wawili pale, au Tarek Aziz na Abu Sayyaf, waliokuwepo kipindi hicho, waliokuwa hai kipindi hicho, ile vita. Abu Sayyaf alikuwa ni waziri mmoja muongo sana, propaganda tunasema. Kila wakipiga Marekani, Abu Sayyaf kesho kaamka kwenye vyombo vya habari, anasimama ile eneo walilolitangaza, hakuna kitu bana hapa, unaona watu wanakunywa kahawa, unaona watu wame Abu Sayyaf. Mpaka vita ilivyoisha, yule rais wa Marekani akasema anamtaka Abu Sayyaf ampe uraia kwa propaganda aliyoifanya, alikuwa anawanyong'onyesha wa Marekani. Kwa hiyo ukiwakuta watu wanamsema Trump ni wajinga tu. Kaa kwa aina mbili, kama hajafanya yeye basi egemea kwenye propaganda, fanya yeye basi egemea kwenye fanya yeye basi egemea kwenye sio kumwataki Trump. Trump hana makosa. Trump anaongea kwa sababu serikali haitaki kutimiza wajibu. Serikali inaua watu, inapiga watu ovyo, inateka, lakini hakujitokeza kusema hivi fulani, kwa nini unateka? Jana nimeangalia klipu moja, si mkoa gani huko, vijana wanamzuia polisi kuondoka na mtu mabodaboda, na akaondoka na gari lao. Bahati mbaya kulipiga gari. Hali mbaya. Mavikundi haya ya kupiga piga hawa watu wa CCM yanazidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu serikali haitaki kusikiliza wananchi. Serikali itakapopanda ikasema kwamba sasa utekaji basi, na akaongea mkuu wa nchi na akaongea mkuu wa majeshi, sasa utekaji basi, hii nchi itanyooka. Lakini wewe mkuu wa majeshi unatoka unasema kwamba hakuna utekaji tena, mtu anaenda kutekwa Kenya. Yule Msabaha asingekuwa ni mtu wa mazoezi, angekuwa amekufa, angekufa, angekufa. Msabaha angekufa kwa sababu amepalangana na wale maaskari. Walikuwa wana masirinji, masindano makubwa ya kuulia wanyama, wana masindano makubwa ya kuulia wanyama, wanataka kumchoma. Jana amekuja Mkenya kwenye Discord, nimemsikiliza vizuri, na kuna mtu akatoa ushuhuda. Msabaha alitaka kuchomwa sindano zile za kuulia wanyama ili afe, kwa sababu Kenya huwezi ukaenda na silaha, wewe ni mgeni, wangemuua. Yaani kwa mfano wale wangepiga silaha kama walivyopiga nyumbani kwetu, Wakenya wasingekuacha, wangekupiga mafuta. Kwa hiyo walikuwa wameenda kuua kama wanavyoua mamafia, kuua kwa sindano. Na wamekutwa kwenye gari lao lina milioni ya fedha zaidi ya 200. Hiyo ni kwa mujibu wa watu wa Kenya. Yule jamaa Msabaha kapalangana kweli kweli, amejitahidi kuishika ile gia, kila wakishika anaishusha kwenye upande wa reverse, gari inarudi reverse. Ndio iliyowasababisha wale bodaboda wakasema kuna nini, bodaboda kwenda kuchungulia, wanakuta kuna ugomvi ule, wakakapiga target kale kagari. Polisi wakaja wakabeba watu wao.
Lakini yule kijana Msabaha kavunja sindano mbili, kavunja sindano mbili, alikuwa amekufa. Nchi yetu hiyo inataka kuua watu kisa kwanza mama asisemwe. Sisi tuna makosa gani tunaposema kuna ndugu zetu wamekufa? Tuna makosa gani? Wameuliwa vijana 10,000 na hiyo ni ya kukadiria tu, wenda wako zaidi. Na video tunazo, mpaka trafiki ashika bunduki anaua. Tunazo wanawake wameshika bunduki wanaua, tunazo video wananchi. Kwa nini wasijitokeze waliofanya vile? Wako wengine mpaka tunawaona kwa wamevaa majezi ya Yanga. Serikali inashindwa hata kuwatoa kafara wale. Kwa nini inataka tu kuwagandamiza wananchi tu? Mnawaua tu wananchi kwa sababu wanasema ukweli. Wale walioua mnawaacha. Kwa nini hii kitu haitaisha kwenye mioyo ya watu? Serikali ingejiuliza, watu wako milioni 70, haitakwisha. Utawaua mpaka lini? Utawamaliza? Leo yanaanza kujitokeza mavikundi. Leo kuna likikundi nimeona kwenye vyombo vya habari linajiita Bato tu Bato. Kuna kundi lingine limekuja mbali na la Trump TFF, kuna lingine nimelisoma kwenye gazeti linajiita Bato tu Bato.
Maria Sarungi.
Anaitwa Maria Sarungi. Huyo Daniel Msuya akiongozwa na mtoto huyo Samia Suluhu Hassan, huyo anajiita Abdul. Wasije wakashusha live, maanake wanajua hizi habari ni za kweli, hawezi kupinga yani. Hawezi kupinga.
Anaitwa Abdul. Anaitwa Abdul bro.
Yeah. Walijua tutajua. Hey, watajua wajui. Watajua wajui. Inchi tutawasakama mpaka waimbe waseme, yani wa kiume waitike abe. Lazima. Wao wanakuja kuchafua. Bwana huyo Aidan Msuya na habari zake zilizopo hewani. Huyu jamaa bwana. Sikilizeni jinsi nchi hii ilivyo ya kipumbavu na ilivyo ya kishenzi. Hebu sikilizeni kidogo kidogo kabisa. Huyu Aidan Msuya bwana ni jamaa mmoja ambaye kwanza alikuwa ni mwizi. Ameiba sehemu mbalimbali. Akiiba Nigeria na sehemu nyingine nzito nzito ambazo tazitaja tu. Huyu bwana alikuwaga Chadema. Alikuwaga ni Chadema, kada wa Chadema. Na amewahi kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kupitia chama chake hicho cha Chadema. Lakini kwa nini alifutiwa mashtaka Aidan Msuya? Alifutiwa mashtaka kwa sababu ili aje awasaidie watu wa CCM kuteka na kuua, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao hawana huruma. Kwa maelezo ya haraka haraka, ni miongoni mwa watu ambao hawana huruma kabisa. Na unaambiwa akikuteka huyu jamaa haoni shida kukuua, yani wewe haoni tabu kukuua yani. Na kwenye misheni za kuua umwamba wamemchukua wana CCM. Kwa nini wamemchukua? Wamemchukua na anaishi chini ya masharti kwa sababu alisamehewa kesi, yani kesi yake yeye ilifutwa na DPP, lakini wale wengine watatu wenzake watatu waliachwa. Sasa basi CCM wamekuwa akimtumia na ni miongoni mwa watu ambao walienda kule Kenya kwenda kumteka huyo Msabaha, lakini akachoropoka akakimbia. Huyu bwana wanaharakati inabidi tujaribu kumnani kuongea naye huyu jamaa tujaribu kumwambia kwa nini anafanya hivi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo huyu jamaa amekuwa akivifanya ambavyo ni hatari sana ni pamoja na kuendelea kutishia watu haswa kwenye mitandao, haswa kwenye mitandao. Na huyu jamaa amewahi kuja na jina moja hapa kwenye live. Hili jina linaitwa si ngoja, hili jina linaitwaje? Amekuja mara nyingi sana kwenye live huyu mwamba, anakuja kuongea. Nasikia amekuja mara nyingi sana kuja kuongea. Na amekuwa akija kuzungumza kwenye hizi live ni matusi. Alafu pia amewahi kukutana na baadhi ya watu ambao ni wanaharakati na kuwashawishi kwamba waungane naye. Sasa bwana, ukweli uliopo mezani ni kwamba kwa sasa hivi Nasikia amekimbilia Uturuki baada ya ile issue ya kule Kenya, nasikia amekimbilia Uturuki kwa habari ambazo nimezipata. Lakini mwache utende naye.
Ah, Tunyanyuke naye
Comment hapo chini.
Naye huyo twende naye, tusimwache, twende naye.
duka letu hilo kudadeki.
Eti tumwache utende naye.
Tunamwachaje kwa mfano?
Hakuna kuachwa huyo, twende naye.
Tunamwachaje?
Sasa huyu mwamba bwana,
Huyo lazima akandwe huyo kama mafuele.
Huyu mwamba bwana amekuwa ni kama unavyoona watu wanavyotishiwa. Yaani anakuwa
Huyo kama mafwele huyo, lazima tumweke kishimo tu kama cha panyabuku.
Aha, hiyo nzuri. Sasa mimi nataka niwaambie jambo moja. Huyu bwana ni miongoni mwa watu ambao wametesa watu sana, ndugu zanguni. Na huyu jamaa alikuwa Chadema, alienda Chadema pale kwa mpango mkakati. Unaposikia unaposema kwamba Chadema ni watekaji, wala sio watekaji, ila ni huyu jamaa alikuwa yuko kule Chadema anasoma information za watu, si umenielewa? Ni miongoni mwa watu ambao waliomteka mzee Ali Kibao, huyu Aidan Msuya. Nafikiri mnaipata vizuri hiyo. Sitaki sauti ipotee, inataka isikike kwa sababu huyu jamaa ametesa watu mno, eh? Ametesa watu mno. Uwezo ukamteka mzee Ali Kibao, ukamtoa kwenye gari, ukampiga makofi, ukamshusha, alafu kesho yake tukakuta ni maiti. Alafu anakuja mpumbavu mmoja, anakuja anasema waliomteka mzee Ali Kibao ni wanachadema, ile hali wanajua kabisa huyo mtu wao Aidan Msuya ndo alienda kumteka. Je, huyu jamaa kwa nini CCM bado wamekuwa wakimuhifadhi na kumfanya kama ni mtu ambaye anayekilinda chama? Lakini baya zaidi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, aliyekuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, Na nyumbani kwake wanapafahamu. Hivi nyinyi mnafikiri kwa nini CCM wanaendelea kumficha huyu jamaa? Kwa nini CCM wanaendelea kumhifadhi hifadhi, hawataki na wanamtumia? Na ni miongoni mwa watu ambao waliongoza lile genge kule kwenda kule Kenya kwenda kuwateka kina Msabaha na kuwafanyia fujo kina Maria Sarungi. Na jamaa alienda kwa ajili ya kuua. Kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuua. Kwa hivyo tukiwa kama Gen Z, ambao tumeshajifyatua akili, tupo tayari kufa, tutadili naye. Yaani tutadili naye nje ndani. Nawaambia huyu jamaa amekuwa ametesa wengi, ametesa watu wengi sana. Hii nchi aliyompa, hii nchi aliyomchagulia mzee Ali Kibao, tutamchagulia na yeye pia. Au nyinyi mnaonaje hiyo?
Sawa kabisa hiyo, sawa sawa kabisa.
Yamekuja. Msikilize huyo Abduli kwenye comment hapa anasemaje? Mbona mnamwacha au mutini huyu jamaa? Anasema wameshafoka, wanafocus na mambo mengine. Mnajua mtakuja kwenye hizi habari, mtakuja. Maana nyinyi si ndo ma UVCCM. Unajua nyie hamjajua UVCCM wanashindana na kitu kizito sana, hawajajua tu. Mnashindana na raia msiowafahamu. Alafu mnashindana na raia ambao mnaishi nao mtaani.
Wanashindana na Tanzania milioni 70 wakati wao wako 50,000 tu.
Hata 50,000 hawajafika. Yaani unajua CCM ni miongoni mwa watu ambao, yani miongoni mwa viongozi ambao wanatumia pesa nyingi mno pasipo kutumia akili. Kwanza wamechukua serikali kimabavu, wameua watu wasiokuwa na hatia. Jambo la pili, wanaendelea kuteka watu na kuwaua. Jambo la tatu, hawathamini maisha ya wananchi, maisha ndio yanazidi kuwa magumu. Halafu wanaona ni kawaida, ni sawa tu, wala hawaogopi. Wanaona tu ni kawaida kabisa. Unashindana na Mtanzania, unashindana na Watanzania ambao wanatetea taifa lao, wanapigania nchi, wanapigania nchi yao. Unafikiria hapa kwa kauli ya yule mama kusema kwamba anatamani achukue vijana awahamishe wapeleke sijui nchi nyingine wakaone.
Yani maana yake ni kwamba anatamani vijana ambao wanaompinga awachukue wapeleke nchi nyingine, ili awachukue Wazanzibari waje wakae huku bara. Hicho kitu hakiwezekaniki. Sasa Wazanzibari ni ndugu zetu na tumeungana nao, wao wenyewe wanapiga ambushi, na tukipiga moto huku na Zanzibar nako kuna waka. Wamekuja kwa mpango, wamekuja kwa mpango. Alafu hichi kitu ndugu zangu naombeni yani sisi wanaharakati tusiingie kwenye huu mtego. Wazanzibari ni watu wema sana, ni wenzetu, kwa sababu Maalim Seif yule ni miongoni mwa watu ambao ni wanaharakati nguli ambao walipambana sana kuhusu habari ya bara na Zanzibar na kutathmini na kufafanua huu mkataba wa naniliu, huu mkataba wa muungano. Ni kweli kwamba Zanzibar ni nchi mbili, Zanzibar na bara ni nchi mbili tofauti, kwa sababu Zanzibar wana namba zao za magari, wana bendera yao, wana wimbo wao, wana jeshi lao, wana bunge lao, wana baraza lao la mawaziri. Yaani ni kwamba ni nchi iliyokamilika na wana wimbo wao wa taifa. Wana wimbo wa taifa. Yaani wamekamilika kila kitu. Ila sisi huku bara, hichi chama cha CCM hatujajua ni kitu gani wameamua au ni kitu gani wanakipata kule Zanzibar. Kwa sababu hawatuweki wazi. Ila hatutaki kuvunja muungano. Muungano ubaki vile vile. Kwa sababu hawa tayari tumeshaoana, tumeshazaliana, ni ndugu zetu. Kwa hiyo naomba Wazanzibari hatuidili nao wala hatuna shida nao. Na hatuwaiti Wazanzibari, tunaita Watanzania wote. Wote ni Watanzania. Na ndio maana kuna timu moja ya taifa.
Si unajua nini?
Sisi tunataka washirikiane na sisi kwenye haya masuala ya harakati. Tunataka yani washirikiane na wao, yani wajaribu kushirikiana na sisi kwa kila jambo. Kwa kila jambo. Na ndio maana yuko na shehe mmoja bwana, yule alikuwa anaombaga kipindi kile cha kina Habili, yule shehe yule. Yule ni mwenzetu, lakini tunaomba bwana na yeye pia aendelee na mpango mkakati ule ule, wala asirudi nyuma. Kuna mkakati wake mmoja alikujaga nao wa kuandaa makaratasi fulani kwa vipeperushi fulani kuvisambaza msikitini na wapi na wapi, aendelee vile vile, kwa sababu hawa jamaa tunaomba tudili nao nje ndani, kwa sababu tuliwatoa Bikras tarehe 29. Sasa inabidi tuende nao vizuri hawa jamaa, tusiwaache. Nataka niwaambie wana kikundi cha mauaji ni kama unavyosikia hawa waliokamatwa Kenya. Na mimi nashangaa wa Kenya, ndugu zanguni, walikuja wakina walikuja wanasheria hapa Bongo, wakabakwa, wakadhalilishwa, wa kiume kwa wa kike. Kama nyie mmepata, na Mungu alivyofundi sasa amewaletea hawa wakina Aidani. Hivi mnawaachaje? Mnawaachiaje? Mtawacha warudi na marinda? Mbona hawa wakono wakurudi na marinda huku? Mimi haya naongea sio kana kwamba napigia kampeni na wao wabakwe, lakini najaribu kuonyesha kwamba mlichofanyiwa nyie na nyie mnatakiwa mkifanye vile vile, kwa sababu kama wanasheria wenu walikuja huku na wakalia kwenye vyombo vya habari mpaka documentary BBC wameitoa, kwa nini na wao wasitolewe documentary yao isitoke? Tena mbaya zaidi, wale wanasheria walikuja huku kwa ajili ya kutetea na kufuatilia kesi ya Lissu, lakini hawa waliokuja huku walikuja kwa ajili ya mauaji, kwa ajili ya kutoa uhai wa mtu asiokuwa na hatia. Yaani unamuua Msabaha kwa sababu gani? Anakosa gani Msabaha? Nini ameongea kibaya? Msabaha anakosa gani? Je, mwenye kesi ya mwenye hukumu ya kuua ni mwanadamu? Si Mungu peke yake? Tena wanasema wamekuja kwa ajili ya kuteka. Kwa kosa gani? Maria Sarungi anakosa gani? Kwa ajili ya kuzungumza ukweli? Kwa ajili ya kuzungumza ukweli Maria Sarungi ndo mnataka kumpa zawadi ya kifo.
Inawafanya tu msiende mbele na tusisogee popote pale. Iko hivi, katika namna moja yote ya mapambano, ukiisha weza kumwangusha adui yako chini na akaanza zilo, na wakati huo unatafuta njia zingine, sio rahisi yule mtu kuja kukufikia tena. Na jaribu tu kutafakari, niliwaambia siku moja kwamba tusitegemee TikTok.
Niliwaambia kwa nini tusitegemee TikTok, kwa sababu sifa ya TikTok ina tabia ya kuangusha akaunti za watu muhimu sana, na alafu ogopa watu ambao walikuwa mstari wa mbele. Niambie leo Nuluvazi yuko wapi? Niambie Habili yuko wapi? Ni akaunti zao nyingi ukikuta ni majina mapya, ukikuta wana fujo wanafanyiwa ni kali. Lakini hebu niambie kama zile akaunti zao zilivyokuwa na nguvu na sauti mpaka leo wangekuwepo, mngekuwa wapi? Tungekuwa mbali sana. Lakini adui ameshajua kwamba unapotumia sehemu fulani na akawa anaitumia kuidestroy, anaiangusha, anaiangusha. Ninyi mnasema tutafungua akaunti mpya. Mfumo wa TikTok haupo hivyo. Mfumo wa TikTok unaenda na logarithm, kwa maana kwamba wakati anafungua hii akaunti nyingine hakutani tena na wale ambao walikuwa tayari wameshatengeneza community, wanakuja watu wapya. Yale ambayo ni information ambayo itakiwa iende mbali haiwafikii tena. Yaani anaanza kama ni mtu mpya, akija hapa ataomba tena, naombeni mnifollow mpaka 1,000.
Daktari, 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 daktari,
Kujeruhiwa kutokana na mabaki.
Daktari, sekunde moja. Ramsi, tunaomba ujitambulishe, samani tufahamu ni nani. Karibu.
Habari Wakati wa shambulizi la ndege isiyo na
Ni Rajab Omar kutoka Kakamega.
Okay,
rubani.
Akaunti labda ya Saudi Arabia. Hii akaunti ya Saudi Arabia ikiripotiwa, ikablokiwa, ikatengenezewa kwamba ni ban account, na wahakikishia Saudi Arabia hamtamuona mpaka akae kama wiki 2 wiki 3, kwa maana kwamba ataanza kubembeleza, jamani, mnifollow mpaka watu 1,000, na watu mwitikio wa watu 1,000 si wa leo, sio wa kesho. Kwa utakuta kwamba tuna ile nguvu iliyokuwepo inazidi kudidimia, inaanguka, na sisi tunasema ngoja ngoja tutafungua na tutapiga nondo hapa hapa TikTok. Naomba niwaambie, katika sehemu ambayo ilikuwa ni stability, unapotaka kufanya mapinduzi yoyote, huwa tunatafuta mahali ambapo wote mkiushikamana hamtapoteana. TikTok imeshajiwekea mazingira kwa sababu ni wepesi kufungia chochote tu wanachokitaka. Wanaweza wakasikia mmesema tu Magufuli, wakishasikia umesema Magufuli labda wameitengeneza TikTok account itaanguka. Kuirudisha ile safari ambayo mlikuwa mmeianzisha mpaka mkaja kujikusanisha pamoja ni ngumu. Nikawaambia kwamba ili mambo yote yaende sawa, tutafute platform. Platform ni uwanja. Tukubali ndio TikTok iwepo, lakini tutafute platform ambayo hatutapoteana, kwa sababu TikTok inatufanya tupoteane. Leo hii ukianza kumtafuta nanilii Habili, hujui aliko, kwa sababu hata jina akifungua jina jingine linafanana, wanalipiga pin, lakini akifungua jina jingine unajisikia mara amejiita Choko wa Mwanza, ndio ile akaunti inakubaliwa. Lakini saa ngapi ile akaunti itafika mahali aweze kukutana na watu sahihi? Ni ngumu. Kwa hii ni basically mko kwenye vita ambayo mlitakiwa mtafute kitu katika mfumo wa dunia unaitwa network intervention. Lazima utafute mahali ambapo hamtapoteana hata kidogo. Kuna mtu mmoja akaniambia tuna Discord. Naomba niwaambie, Discord ile ni sehemu ya private, watu wote hawataingia kule. Lazima muelewe, yani kuna mahali unachagua vita. Discord ni mahali inaitwa ni platform ya mipango, yani ile ni sehemu ya mipango data, mnapangilia mipango yenu. TikTok ni sehemu ya kusambaza jumbe, yani kutangaza update zinazoendelea. Lakini sehemu ya mijadala ambayo mtatengeneza dunia isikie, sehemu ya mijadala ambayo mtatengeneza hamtapoteana, hamtapotezwa, hamtabuguziwa. Niliwaambia jamani, kwa nguvu yote ile pressure iliyokuwepo ya awali, vijana wengi wakatoka na uhamasishaji wakaanzisha akaunti za zile za Twitter. Twitter kule ni baraa. Watu wananiliwa leo tunasikia wanasaidiwa leo wapi hapa wa hapa Iran. Hivi unajua walikuwa watumii TikTok, kelele zao zilikuwa zinalia kwenye X. X ni sehemu ambapo Elon Musk anaangalia. X ni mahali ambapo Trump anaangalia. X ni mahali viongozi wote wanaangalia. Na ndio maana hata rais alipofungia mitandao aliacha bado X yake inaendelea kuposti. Kwa nini? Kwa sababu ile ndio connection versation ya viongozi wa dunia wote wanaitumia. Na ukiangalia sasa hivi watu wanaiheshimu X kwa sababu ni sehemu ya mlango wa dunia. Nilipoongea maneno haya kwa vijana wakasema tutaendelea kuwa TikTok.
Tutaendelea kupiga nondo. Nikamwambia mnapiga nondo wakati mnazidi kuchimba, hamupigi hatua, kwa sababu TikTok inaendana na logarithm. Hamwezi mkacheza na logarithm. Logarithm ya TikTok haiwezi ikatuletea matokeo chanya. Nikawambia hebu jaribuni kuangalia Mange alivyohamia kule X, ndio mwanzo wa watu kutambua kumbe kuna mauaji yalitokea. Before watu walikuwa wajui, lakini alipohamia X akaiwekea nguvu na akaposti zile video, ndipo watu wa Nigeria wakasema hey, kumbe huyu mama ni mbaya hivi. Ndipo nanilibu akapublish hey, kumbe huyu mama ni mbaya. Lakini tunapojifungia tunasema TikTok hii, TikTok hii, hata ukiposti mauaji unafungiwa sasa hivi akaunti yako. Lakini X imeacha platform kubwa, ina uhuru, ina ulinzi, unaweza ukasema kile kilichokufanyika na ufanyiwi fangasi zozote. Lakini X hii, una habari kwamba X walipewa hela kuwafungia wanaharakati wote wa Tanzania kipindi kile cha Mo 25. Leo hii bado mnaiamini X ambayo inahongwa pesa. X makao makuu yuko upande wa East Africa, yapo Kenya. Walifatwa wakapewa pesa za kutosha. Yani ulikuwa ukiingia kwenye live ukasema Samia tu, wana block ile account. Leo mnaiamini, mnasema tutapiga nondo hapa hapa, wakati wako kuwakabili ninyi, ninyi mnasema tutapambana nao hapa hapa, wakati ndio ni maadui wa kwanza wa kuhakikisha hakuna kinachoendelea. Baada ya zile pesa kuisha, ndipo akaunti mlikuwa mkiongea Samia haifungiwi, lakini wakiweka hela ule mpunga wakaiweka pale, roboti ilikuwa ikisikia unasema tu Samia, umeharibu akaunti, wanailock. Ulikuwa ukisema tu Mo 25 wanailock. Hawa watu mnawaamini vipi? Yaani lazima mjifunze kuchagua mtu sahihi, platform iliyo sahihi ambayo mnaweza mkakaa mkajadili na mipango ikaenda. That's what I told you. Nilikuwa nawaambia watu wakasema wewe sasa wewe ni adui yetu. Nikamwambia hao watu hawajui. Hiyo ni moja. Lakini kitu kingine nilifika mahali nikamshauri, niliwashauri makundi fulani. Unapotaka kupambana na mfumo wote, lazima patikane watu wenye akili timamu. Kuna watu wenye akili timamu, alafu kuna watu wasiokuwa na akili timamu. Yaani wote hawa wanatafuta kupambana na taifa lao, na wote huwezi kuwatenganisha. Watu ambao, alafu watu wenye akili timamu wasimame kwenye mipango yenye akili timamu. Ili taifa muweze kuini, lazima Gen Z watokamo watu ambao wana akili timamu, kwa sababu watu wenye akili timamu sio wa kuongea tu. Yaani ile kuongea tu mnapotea, yani huyo sio mtu mwenye akili timamu. Watu ambao wana akili timamu ni wale ambao wakiongea kwenye live wamekutana hapa, kwanza hawagombani. Lakini sasa hivi TikTok kila mkiingia kwenye mijadala mmeshaonekana nyewe mmekuwa sasa yani hamtofautiani na wapumbavu na watu wazima. Itakiwa Gen Z wakikaa kwenye live, yani walikuwa wanawakubali mwanzoni kwa sababu mlikuwa mnaongea kitu mnaelewana. Lakini sasa hivi mkikaa kwenye live mnaanza kugombana, mnaanza bala kutupiana mabodongo. Wewe msaliti. Ah, wewe ndio jambazi wewe. Ah, wewe ndio wewe. Sasa hiyo sasa ndio tunasema ni kukosa akili timamu. Watu wenye akili timamu ni wale wanaokaa kwenye live kama hivi, wanasema jamani, sisi kwa akili zetu timamu tumeshasikia huyu Samia ameenda kuongaonga huko Uomwesi sijui na nini. Jamani, tuanzeni kufuatilia wanadigi. Yule Abili yule mlimpoteza mtu muhimu sana. Kama wangepatikana wakina Abili kama 6 7 wakaongoza kundi, mlikuwa mbali. Lakini baadaye mkaanza kusema Habili, Habili, Habili msaliti, Habili, Habili. Sasa mtu yuko nje eti yeye ndo aongoze maandamano aje kwenye EU, wakati alikuwa ameshaweka traversion zote. Kilichobakia ni polisi walikuwa wanawatia vitisho tu, lakini hakuna mtu angeshambuliwa kwa sababu dunia nzima Abili alijitahidi kuiweka wazi ikaelewa, he, ngoja tuangalie kitakachotokea. That's all. Lakini watu wanasema hey, Habili msaliti alitukimbia, watu wakavunjika moyo. What for? Ni kwa sababu hamjajua strategy za vita. Watu wale ambao walitakiwa sasa wahusike, mfano wao ambao tunasema wenye akili mbovu. Wenye akili mbovu si kwamba hawana uchungu na taifa lao, hapana. Akili mbovu ni kama yule TFF, mimi naweza nikasema yule ni akili mbovu, yani anasema yeye dakika mbili mbele atafanya hivi, atafanya. Sasa mimi nilipanda kwenye live nikamwambia, wewe ambaye ni unapambania taifa lako lakini akili yako ni mbovu, ebu jitahidi kuepukana na kuropoka. Kwa sababu mtu ambaye ana nia hata mimi leo, mimi ni mfano, mimi ni mchawi, napotaka kumuua mtu siropoki. Nikiropoka sana napunguza ule uzito wa jambo. Nilimshauri tu nikamwambia, wewe kama kweli una nia usiropoke hivi vitu kwamba tutaua polisi. Wale ndio wanakuaga wanaitwa ni watu wa background. Watu wa background hawajitangazi.
Hivi unajua hizi strategy hata hapa kwenye live hizi mnavyopanda mnasema tutachoma shule, tutachoma nini.